Lakini sababu nyingine pia ya kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu kwetu, hasa kwa huduma ambayo na kanisa ambalo tunazindua rasmi utendaji wake kwa sasa, ni sababu nyingine ni kwamba ni ili tuweze kujikana na kujitoa kisadaka kwa ajili ya kuwafikia wengine. Hakuna mtu bila Roho Mtakatifu anayeweza kujitoa kisadaka. Mara nyingi mwanadamu anapenda ajinufaishe, anapenda ajifurahishe. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili andiko linatuonyesha kitu cha msingi. Huwa kuna wakati nawaambia watu kwamba usipotii Matendo 1:8, Matendo 8:1 itakupata.
Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Unaona hapa agizo walilopewa waliambiwa kwamba watii Matendo 1:8, na walipoacha kutii Matendo 1:8 wakapata matokeo yake, wakapata Matendo 8:1. Yaani usipomtii Mungu katika kazi yake aliyokupa katika Roho Mtakatifu, adha itakupata. Kwa hiyo kuna watu hawa waliitwa watumike, wakapewa na ujazo wa Roho Mtakatifu, wakaamua wao kufurahia tu kanisani. Wana celebrate tu kanisani kwamba hey, tukuponywa Roho wa Mungu nini, wakati wameagizwa waende. Yaani hiyo nguvu tunayopewa ni ili tufikie wengine. Matokeo yake kilichotokea, pakapitishwa fimbo ya ajabu, mitume wakaanza kukimbia. Isipokuwa wale wachache ambao ni nguzo tu ndio hawakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine watu wakachapwa viboko ili kwamba wakimbie wakatumike. Wengine wakakimbilia India, wengine wakakimbilia wapi? Kwa sababu waliagizwa waende kwa amani na hawajatii, wakalazimishwa kukimbia. Huwa nawaambia watu kwamba ukigoma kunyenyekea, ukiwa hutaki kujinyenyekeza, Mungu anakuwekea mfuko wa simenti kichwani. Sasa usisubiri kuwekewa mifuko ya simenti kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia hivi katika andiko hili, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka kwetu anatupatia kitu kinaitwa dunamis, ambayo tunaweza kwa lugha nyingine tukaita dynamo. Yaani ile nguvu inayozalisha umeme. Kwamba nitawapa, huyo Roho wa Mungu akija juu yenu mtakuwa na nguvu ya kuzalisha umeme ambayo itaweza kufanya kitu fulani. Mtabadilishwa kwenye eneo gani? Mtakuwa mashahidi. Hebu sema mashahidi. Mashahidi. Kuwa shahidi maana yake ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Kuwa shahidi sio kama mashahidi wa mahakamani tu wale wanaosema kwamba mimi nilishuhudia huyu mtu akifanya hiki na hiki na hiki. Mashahidi inayozungumziwa hapa ni mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo aliwaambia mtakapopokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atawapa nguvu ya kuwa tayari kujikana. Watu wangapi katika huduma zako wako tayari kujitoa kisadaka? Ndio maana wengi wanataka nitapataje, nitalipa, nitalipwa nini, nitapata nini? Yaani bado watumishi wa Mungu wengi hawako tayari kujitoa. Mimi nilikuwa natafakari saa nyingine kuna kanisa moja mahali fulani ambalo huyo askofu ana kanisa kubwa sana. Lakini bado anapotaka kulifikia tawi fulani, yaani hiyo sheria anayoiweka hapo kwamba wamchangie nauli, wafanye mpaka unasema hivi jamani. Unajiuliza kwa sasa hapa Biblia inasema kwamba kwa nini anashindwa mtu mwingine kufanya hivyo? Hajapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ile ndio inayokuwezesha ujikane, uwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kutoa fedha zako. Yaani hutaweza kufanya hivyo vitu bila Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu bado anawaza atapata nini, bado atapata nini. Sasa Biblia inatuambia kwamba mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa tayari kufa kwa ajili yangu, na kama uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, maana yake utashindwa kumhubiri mtu, maana huogopi chochote. Hutaogopa kwa sababu ya uchumi, hutaogopa kwa sababu ya mtu kwamba ni cheo gani, kwa sababu uko tayari kufa. Yaani hiyo ndio hatua kubwa. Ukishafikia level hiyo ya kuwa tayari kufa, maana yake wewe hata kama hakuna chakula hutaogopa, hata kama kuna kulala njaa, hata kama kuna kulala mahali. Niliwahi kwenda mara ya kwanza nilipokwenda kwenye huduma pale Tanga Korogwe, tulienda mahali fulani kufanya huduma huko vijijini huko. Tulijikuta hapo mahali kwanza, wakati huo hata vitanda hakuna, ni vimepigiliwa kabisa kwenye miti hivi, miti imepigiliwa. Tulirudi na chawa nyingi ambazo kabla hata hujafua nguo unaua chawa kwanza. Chawa wanatembea kwenye nguo kabisa. Sasa ndio hiyo kazi utafanyaje? Na umeenda huko kijijini umelala, ndio kitanda umepewa. Tena wewe umepishwa kwenye kitanda kilichopigiliwa nani hivyo, wewe wamekuheshimu. Kwa hiyo ilikuwa ni chawa nyingi kweli. Lakini hiyo ndio sasa kazi ya Mungu kwamba ujikane nafsi. Anasema mtaenda mpaka Samaria. Samaria ni wapi? Ni mahali ambako hata hamna huduma yenu huko, hamna hata matawi. Ndio maana mwaka jana nikaamua niende Burundi. Na niliamua vile nikawaza tu kwamba hivi sisi Lini tutawafikia watu? Na ndio maana tuna wakati tunawafikia watu tu ambao hata hatuna makanisa letu hapo, lakini tunataka tuwafikie, tutafanyaje? Vitu vingapi tunachangia, sherehe ngapi tumezichangia ambazo tungeweza tu tukafanya pia vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Samaria ni maeneo ambayo yani unaamua tu kwamba nataka nikawafikie wale, nikawahubiri neno la Mungu basi. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo ambalo aliniwezesha. Kwa hiyo tunatakiwa tufike Uyahudi wote, Tanzania yote labda, tufike na Samaria, tufike na hata mwisho wa nchi. Na unapowashirikisha watu kwa jambo hilo, wengine wanaweza kukuunga mkono kwa ajili ya kazi ulionayo. Amen. Amen. Usifikiri kwamba pesa utazipata tu kwa sababu hazina kazi maalum. Ndio maana huwa kila mara nawaambia watu kwamba hivi umewahi kulala njaa hivi jirani yako akakusaidia chakula? Anasema nani akusaidie? Lakini je, ukiwaambia sherehe hawakusaidii? Wanakusaidia. Wanakuchangia sherehe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukiwa na mkakati unachangiwa, lakini kwa ajili ya maisha yako binafsi hutachangiwa, ila ya kazi ya Mungu unaweza kuchangiwa. Ni vile tu hujaanza kuchukua hatua ya kunyanyuka kwamba una mpango huo na umeupitisha. Kwa sababu mimi walishajua watu kwamba lazima nitaenda Burundi. Na Mungu alipoona mkakati wangu na kule nimewaambia afu sina pesa, lakini kule nimewaandaa kwamba nitaongea pia siku moja na watumishi wa Mungu na hivi, lakini siku nyingine nitafundisha kila siku jioni na nini. Mungu alichokifanya, alinifungulia mlango pia wa ajabu uliotokea wa kazi iliyotokea Dar es Salaam. Ukimtegemea Mungu, ukimtii Mungu, Mungu anafungua njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Mradi Mungu akuone kwamba ukweli akikubariki utafanya hivyo. Kwa sababu unajua kuna watu wengine wamefikia mahali anaamua kabisa, bwana ile nyumba yangu sio namaliziaje, ngoja niende semina mahali nikapate chochote kule mmalizie bati za jengo langu. Hivi kweli hiyo kazi ya Mungu hiyo? Yaani unahubiri kabisa, lakini unawaza kabisa hapo kwamba yani ni kama project tu fulani. Kwamba nikipiga semina najua ile kanisa mkubwa lile pale, nikifika pale sitatoka, nitatoka na nani nikamalizie nyumba yangu kule. Sasa unajiuliza sasa ufanye tu business zingine kwani umekatazwa? Mimi huwa najaribu kuangalia Paulo alivyofanya, natamani watu wamuelewe Paulo vizuri. Paulo alikuwa na ujasiri wa kumuonya yeyote kwa sababu ni kweli alishirikisha watu watoe changizo, lakini alikuwa anahakikisha amejipanga. Akifika mahali anasema aha, kwa vile Priscilla na Akila tunajua kushona hema na ile familia wanajua ufundi wetu unafanana, naenda nafikia kwao. Paulo wanashona hema, wanasijui wanaziuza wapi, jioni neno la Mungu. Alafu watu wengi hawajui kwamba zile leso Paulo ambao anasema watu walipona kwa leso, walipona. Yaani watu wengi wanafikiri ni kama hivi vitambaa vyetu ambavyo tunaambiwa kila mtu aje na kitambaa kipya cheupe. Paulo ilikuwa ni kitambaa anachofunga hapa kwenye kushona kwake hema, jasho linavuja. Watu wakasema huyu bwana kwa vile ana upako, kile kitambaa kile tukikishika tunapona. Yaani sio kwamba vitambaa vimetengenezwa kama hivi vya kwetu. Yaani lile anafunga kitambaa huku akifanya kazi zake, wanashona hema, anatoka jasho. Watu wakasema aisee, huyu bwana upako alionao, hata vile ile leso yake ile tukichukua tunapona. Kina Petro akipita sema hiki kivuli chake kwa vile watu wamejaa kule, mimi sitapata pa kuingilia. Si atapitia hii njia hapa. Mimi kuliko nikasongamane na watu, mimi nalala hapa. Mimi nalala hapa ili akipita hapa. Yaani sio vitu vya maonyesho, ni vitu watu waliona tu kwamba nikiguswa na kitu chake, nikiguswa na nguo yake, nikiguswa na kivuli chake napona. Sio kwamba vitu walivyotangaza kwamba mimi nikipita hapa mkikaa hapa mtapona. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie kwamba tuweze kujikana. Tukiangalia Wafilipi 3, tunaendelea kuona umuhimu wa kujikana na kujitoa kisadaka. Wafilipi 3:8 hadi 12. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Yaani leo hii watu wengi, unajua watumishi wa Mungu, ukitaka kumjua mtumishi wa Mungu amebarikiwa katika kipindi chetu ni kwa mali za dunia hii. Lakini Paulo alikuwa anajivunia kitu cha ajabu kweli. Yaani anasema na yahesabu mambo yote kuwa hasara. Yaani uzuri aliokutana nao kwa Yesu. Ni kama mtumishi wa Mungu nabii yule aliyekuwa anawaambia wenzake ole wenu, ole wenu. Siku moja alipouona utukufu wa Mungu akaanza kusema ole wangu na midomo michafu. Mwanzoni alikuwa anawaambia ole, alisema ole nyingi, ole wenu mnaofanya hivi, ole wenu. Siku moja alipouona utukufu wa Mungu, akajilinganisha na vazi lake, akaanza kusema ole wangu nina midomo michafu, akapitishwa kaa la moto likamtakasa. Yaani maana yake ni nini? Ukiuona ule weupe wa mbinguni ndio utajua dhambi zako vizuri.
Na ndio maana Petro siku ile alipoona Yesu ametenda muujiza mkubwa baada ya kutoa jukwaa la kuhubiria, kutoa mashua yake iwe jukwaa la kuhubiria la Yesu. Baadaye ingawa muda unapotea hapo Yesu anahubiri, baadaye akapata maelekezo sasa kwamba samaki wako upande gani. Kwa hiyo akaambiwa wewe kashusha nyavu upande fulani utapata samaki. Wale samaki walikuwa wengi kiasi kwamba Petro alichanganyikiwa mpaka Petro akasema, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yaani badala ya kusema oh, asante Yesu. Kama tulivyozoea, yani alichanganyikiwa kwamba haya sio masaa ya kupata samaki, samaki wanapatikana usiku. Haya sio masaa sahihi. Lakini nilipotoa mashua tu ndio naelekezwa napata samaki. Akaona dhambi zake kuliko muujiza wa samaki. Yaani ukishatendewa na muujiza na Mungu, hutaona ulichopewa, utaona ule uweza wa Mungu. Ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Badala ya kusema da, hii miujiza hii sio ya kawaida. Na baadaye tunaona kwamba badala ya kung'ang'ana na uvuvi, wakaamua na uvuvi wa uache, kwamba sasa huyu anaweza kututendea miujiza mikubwa hivi mpaka unashusha nyavu unapata samaki wote hawa, tumtumikie tu huyu, bila shaka samaki zitapatikana kirahisi. Wakaacha uvuvi. Maana wakasema da, huyu anayeweza kufanya saa yote tu tunapata samaki, kumbe akiagiza chochote tunapata. Pesa ikihitajika tu anamwambia chukua ndoana, nenda kule, samaki azukae kwanza, utakwenda kulipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Paulo mimi namfurahia hapa anaposema uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Hebu sema uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu.
Uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu.
Tusipofika hapo, tutaendelea kung'ang'ana na mambo ya dunia hii. Yaani hata kama tumeokoka, kama hatutafika mahali tukaona mambo ya mbinguni, tukaonja zama za mbingu vizuri, tukaona mambo ya huko tunakokwenda, hatutawaza hata kwenda mbinguni. Unajua watu wengi sana waliookoka ni watu wachache sana wanaowazawaza kwamba kuna siku moja tutakaa na Bwana mbinguni. Tunachoomba ni kuongezewa hapa duniani tu. Bwana nibariki na mimi hapa duniani nipate hiki. Lakini watu wachache wanaowaza kwamba iko siku tutaondoka tukakae na Bwana mbinguni, ambako hapafanani hata na Marekani, hapafanani na China, hapafanani na wapi. Yaani bado tunawaza dunia zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu mwili haukutengenezwa ili uende mbinguni. Mungu alituumba hapa duniani ili mwili huu ukae maisha milele bila kufa. Roho ndio inayotakiwa iende mbinguni. Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa. Roho inakuambia mbinguni mkuzuri, mwili unakuambia duniani mkuzuri. Kwa mfano uliza wale watu ambao tunawaambia wangapi wanataka kwenda mbinguni, watu wote watanyosha mikono. Wangapi wako tayari waondoke leo? Wasema hapana, nataka bado nibaki baki hapa. Wewe si ndio uliyesema kwamba nyang'anye vyote niachie Yesu, mimi niko tayari kwenda mbinguni. Saa yoyote naenda mbinguni. Sasa mbona tena unasema ubakizwa ubakizwa hapa? Kwa nini? Kwa sababu roho inajua uzuri wa mbinguni na inatamani kulea. Mwili haujui mbinguni, hautamani kwenda mbinguni kwa sababu haukutengenezwa kwa ajili ya mbinguni. Kwa hiyo lazima ifike kipindi mwili ubaki, roho iende. Kwa hiyo ndio maana tuna huo mvutano. Lakini mtu yule ambaye amepata nafasi akaona mbinguni au akapelekwa katika roho, wengi wakiangalia duniani akiuona mwili wake huko atamani kurudi kutokana na utukufu wa kule ulivyo mbali sana. Kwa hiyo tukitaka tumtumikie Mungu kwa gharama yoyote, ni mpaka Mungu atufunulie tufikie tuone uzuri usio na kiasi wa Yesu Kristo. Tukifikia hiyo level, yani hata mtu akichukua kitu gani achukua tu. Ndio maana Yesu akasema, yani ukipigwa shavu ili geuzia jingine. Yani maana yake ni nini? Yani unafika mahali unaona kwamba mbona mimi sasa yani natamani. Wenzetu walikuwa wanatamani sana kwenda mbinguni. Sasa kwa vile hatuna mafunuo ya mbinguni, wengi hatuna hayo mawazo ya kwamba siku moja tutakaa na Bwana milele, tutasahau haya ya dunia. Sasa jumbe zile ambazo za kutuhamasisha kuhusu huko kulivyo kuzuri, sisi tunazihubiri kwenye misiba tu. Parapanda Italia siku hiyo na nini na nini. Yaani kwa sababu tu mtu kafa, lakini zile ni jumbe zilizokuwa kanisa la kwanza zinazitumia kutia moyo kwamba ingawaje tuko hapa, hizi shida zina mwisho wake. Unajua Ufunuo wa Yohana ndio message kubwa kwamba hapa duniani mateso haya yataisha, tutakaa na Bwana milele. Ndio maana ya Ufunuo wa Yohana. Lakini wengi wetu inatisha tu. Hatuoni kwamba maana ya Ufunuo wa Yohana ni nini. Kwamba pamoja na mateso yote haya tunayopitia, siku moja tutakaa na Bwana milele. Amen. Kwa hiyo Paulo anasema hapa mambo ya muhimu sana. Anasema Bwana ambaye nimepata hasara ya mambo yote. Yaani hata haoni umuhimu wa vitu alivyonavyo na alivyokuwa na elimu yake. Anasema ni kama mavi. Sio kitu cha kawaida. Yaani mambo yako wakati watu wapendwa wengine wanakuambia kabisa, sasa ni enzi zangu zile kabla sijaokoka. Unajua nilikuwa nakula, nilikuwa na pesa. Yaani kuonyesha kwamba hata haelewi anachoongea nini. Yaani kuna watu wengi wako hivyo kwamba msinione hivi. Hey, kabla sijaokoka mimi. Wakati mwenzako Paulo ambaye alikuwa na cheo kikubwa, yani ilikuwa baada ya Gamalieli, yeye ndiye angechukua nafasi ya Gamalieli. Ilikuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana. Lakini anasema mambo yale ni kama mavi kutokana na uzuri niliouona. Sasa watu wengi bado, yani bado sema da, yani kabla sijaokoka maisha yalikuwa mazuri sana bwana. Sio sasa hivi mnadharau dharau hapa, lakini Mungu atusaidie tuone yale mambo ni takataka.
Amina.
Maisha yetu ya zamani yote tuliyopitia tuone ni takataka kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Amen. Anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe bali katika Mungu. Sasa na mstari wa 10 ndio sasa ameongea vitu ambavyo huwa mara nyingi yani hata unashindwa kuvielewa vizuri. Mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye. Kwanza huyu mtu ameokoka na amekutana na Yesu na ameongea na Yesu, amefunuliwa mengi, lakini anasema nimjue yeye. Nimempokea Yesu, lakini sasa swala la kujiuliza hata sisi hivi tunamjua Yesu? Kwa sababu unaweza ukampokea Yesu usimjue. Mimi unaweza kwa mfano, si unaweza ukapiga hodi kwa mtu ukaingia ndani akakupokea na hakujui. Kwa hiyo unaweza ukampokea Yesu ukakuta yuko sebuleni, hujamuingiza chumbani. Yaani unaweza ukawa umempokea Yesu lakini hujampa nafasi ya kumjua zaidi. Ndio maana Paulo anasema nimjue yeye. Pamoja na kiwango cha juu cha Paulo ambaye ni mtu aliyepelekwa mpaka mbingu ya tatu, lakini anasema naomba nimjue yeye. Jambo la kwanza. Alafu anasema niujue uwezo wa kufufuka kwake. Yaani nipate ufunuo wa ile nguvu ya ufufuo. Yaani vitu ambavyo hatujawahi kuanza kuviomba hata siku moja. Kwamba nataka na uwezo wa kufufuka kwake. Ule uwezo ni ule uwezo wa kufufuka kwake ambao ndio na mimi utanifufua siku fulani. Natamani kujua huo uwezo wa kufufuka kwake. Alafu jingine anasema anataka ushirika wa mateso yake, ashiriki mateso ya Yesu. Sio ashiriki baraka za Yesu, ashiriki mateso ya Yesu. Yaani kama Yesu alipita msalabani, na mimi kwa kiwango fulani nishiriki. Kwa sababu hapa duniani lazima tutapita kwa mateso mengi. Kwa hiyo na mimi nishiriki mateso yake. Alafu anasema la nne, nifananishwe na kufa kwake. Jamani, kuna mtu anaweza kuomba sala kama hiyo? Nifananishwe na kufa kwa Yesu. Yaani vitu ambavyo ukiangalia hakuna mtu anaweza kuviomba. Watu wanachoomba, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nipe hiki. Sio Mungu nisaidie nikujue wewe, nifanane na kufa kwako Yesu msalabani. Mtu hawezi kuomba sala kama hizo kama hajaiona mbingu kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu, nifikie ufufuo wa wafu. Na anajua kwamba hakuna mtu atafikia ufufuo wa wafu bila kujikana. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Huu mstari pia naupenda sana. Kwamba kitu gani kilimfanya Yesu anishike? Kila mtu apate hicho kitu akigundue kwamba kwa nini Yesu aliamua kukuokoa wewe. Kuna kitu ambacho kilisababisha Yesu akukamate aache wengine. Kuna watu mpaka leo wanamtumikia Mungu na hawajaokoka.